Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji ndani ya chaneli yako ya Bruno Kisubi, karibu kwa kutusikiliza wewe unayetusikiliza na kututazama sehemu mbalimbali. Ya moja kwa moja tukiendeleza mwendelezo ni kwamba ndani ya video bora ambazo zimechukua gharama nzuri, ambazo zimetulia, ambazo zimekuwa na uweledi, hapo ndipo utajua. Lakini ukiangalia kiundani, madansa ni wale wale. Ya maana madansa ambayo aliweza kuchukua Kirwi, kundi la Kirwi ambalo linaongozwa na Nyago ambayo vile vile ni Grand Music, ndo wale wale madansa ambao wamechukuliwa na nani? Na Bwana Folo ndani ya True Music. Ukiangalia ni wale wale tu, na ndio maana ukikuta hata dansa zao ni zile zile, wala zibadiliki. Wamebadili tu ni ile masuala ya mduara, sijui vitu vya hivi, lakini ukiangalia dansa zile za utupaji miguu, namna ya kusheki zile, tunaita mambo ya kusheki, wametumia zile zile mbinu zilizotumika katika wimbo wa Bilombe, na ndio wimbo ambao umeweza kuja kutumika katika wimbo wa Bendera ya Kambi. Watu wanaita Bendera ya Kambi, lakini ni wimbo ambao vile vile umeshika nafasi nzuri. Ni kwamba ndani ya video hizi tukiangalia gharama zilizoweza kutumika hapo, hata wewe mtazamaji na macho yako utaona kwamba kuna kundi ambalo linaonekana kwamba lenyewe lina uwezo mzuri. Ukiangalia mikufu waliweza kujiandaa, wamevalia jinsi zao vizuri. Kwa kweli ni watu ambao wametulia kabisa, yani hawana pressure. Pia vile ukiangalia tracksuit zile wamevalia, tracksuit ni nzuri ambazo zimetulia kabisa, sijui kama zimechukua gharama gani, lakini ukiangalia ndio watu ambao kundi lao zimevalia raba ambazo zimeenda kisasa. Pensi zao zile ambazo za mambo ya kinky box zile zote ni gharama, lakini tukiangalia katika kundi la True Music, ngoma hiyo ambayo inaitwa DK ndani ya kundi la True Music, wala tujaona gharama yoyote ile. Sasa hapa tujue kwamba ndo kundi ambalo lina uwezo mzuri, Grand Music ndo inakuwa na uwezo mzuri na support, au wadhamini wao wana focus kupitia kuonyesha kwamba wao ni wadhamini ambao ni bora, wanajua kutengeneza kitu kilichokuwa na quality nzuri, au nani True Music ambao wimbo wao unaitwa DK ambao watu wanachukulia kwamba ni bendera ya kambi. Vile vile je, wao waliamua kuchukulia kawaida, lakini hapo ukiangalia kwa macho yako wewe mtazamaji na msikilizaji, unaendelea kutufuatilia na kufuatilia nyimbo za hapa Camp Nyarugusu, utajua kwamba kuna kitu kiliyopo ndani, kwamba ndani ya kundi hizi mbili, kundi hili linaonyesha kwamba lina uwezo mzuri, lina uwezo mzuri. Na hata ukiangalia hata nyimbo za True Music na nyimbo za Grand Music, hata kimaandalizi utaona kwamba hawa mara nyingi wanatumia gharama, hawa wengine hawatumii gharama kubwa. Sijui hapo kuna kitu gani, maana tukiangalia hata Diamond na King Music, ya tuseme WCB na King Music, kuna utofauti sana wa uvaaji, maana kuna wamoja wapendelee sana masuala ya kuvaa vitu vya special special, na kuna wengine wanajikuta ndo wanajikita kabisa, ukikuta wamevalia moja kwa moja utatambua kwamba kuna kitu kinachoendelea. Ni kwamba video bora ambayo ina gharama kubwa ni hiyo ya Grand Music ambayo ni Bilombe, wimbo ambao umeweza kuchukua nafasi kubwa kempu na ukatengeneza jina na ukaipatia timu ya Bilombe umaarufu, na hiyo mojawapo iliweza kuwasaidia hata vijana hao kuonekana kwamba wao wana uwezo ndani ya vijiji hivyo vya JH Bilombe pale na timu yao, lazima vijana watakuwa na support kubwa. Ni kwamba mtazamaji na msikilizaji, ulikwenda kupata mawili matatu toka chaneli yako ya Bruno Kisubi, na ilizidi kujikita zaidi sana kukujulisha kile kilichotakiwa kuendelea ndani ya video zile, uchambuzi wa video na madansa ni wale wale, maana dansa zinazotumika pale ndio zile zilizotumika kwenye True Music. Usijichanganye sana, kama mkoa wa kula, ukiendelea kuchunguza nyimbo zile mbili ambazo tumekuwekea kwenye pambano hili ya siku ya leo, na utagundua. Dokeza comment yako pale, endelea kusubscribe, endelea kufuatilia kwenye anga zote, media zote zile, njia za WhatsApp, YouTube, utaikuta pale Bruno Kisubi anazidi kukuletea burudani mbalimbali. Na wiki ijayo tutakuletea moja kwa moja tafsiri au uwezo wa mwanamuziki nguli hapa kambini Nyarugusu. Utakwenda kumjua muda si mrefu. Asante. Ya moja kwa moja ulikuwa nami Mr. K ndani ya mic na nyuma ya kamera tulikuwa na Mr. Bruno Kisubi ambaye ndio mwandaji wa kila kitu.